Lakini niseme jambo dogo kumpongeza Ilahi Muhi na timu yake na kundi lake kwa kazi la kuzindua hii Hasbi ya Rabbi ambayo leo itazinduliwa. Ningependa nami niweze kuisikia, lakini nitaisikia siku nyingine. Lakini niwapongeze vijana kwa kujipanga katika mambo haya, na mimi nimekuwa nayatia nguvu sana kwa sababu ni mbadala wa kheri. Badala ya watu kwenda kwenye mambo mengine, basi culture hii, tamaduni hii, thakafa hii Islamia inatutosha. Kama kurushana roho, basi turushane na mambo haya. Unarushwa roho na mahaba ya Mtume Muhammad. Usirushe roho na vitu vingine, rusha roho na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nyimbo ambazo ndani yake zina madih, zina wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyimbo ambazo ndani yake zina irshad, zina miongozo, nyimbo ambazo ndani yake zinafundisha maadili, wanafikisha ujumbe kwa njia hii. Ni jambo jema sana ambalo lazima tuliunge mkono, na hasa upande wa kina mama. Kina mama tunapojitahidi kuwaweka katika upande huu, tunawanusuru na vitu vingi sana. Na leo kina mama wetu hawa wamefika mahala hawataki tena kwenye shughuli za Kiislamu mambo ya taarab, mambo ya keti wa keti wa keti, kwa sababu wana njia mbadala. Wana njia mbadala kwa maana ya hizi qasaid, madaih, anashid ambazo zinatutosha sisi katika shughuli zetu za Kiislamu. Kwa mimi nampongeza Muhiya na timu yake kwa kulaunch hii kasida ambayo naamini kwamba itafikisha ujumbe. Baada ya kusema hayo machache kabisa kwa sababu ya uharaka, nawatakia kila la kheri katika shughuli hii. Naamini kwamba si ya mwanzo wala si ya mwisho. Tutakutana katika shughuli nyingine, tutashiriki kikamilifu. Asanteni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.